Wajumbe wa makanisa yaliyopo Jimbo la Kusini Dayosisi ya Konde wamekutana leo na kufanya mkutano wa dharura kwa lengo la kutoa maamuzi yao mara baada ya kupata taarifa iliyotolewa na mkutano uliofanyika jijini Mbeya mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 3 2022 chini ya mkuu wa kanisa la KKKT Dr. Frederick Shoo. Hatua hiyo inakuja mara baada ya mkutano huo maalum wa Dayosisi ya Konde kuazimia kumwondoa madarakani askofu wa dayosisi hiyo Dr. Edward Mwaikali na kuwavua uchungaji wachungaji watatu wa makanisa ya KKKT. Katika mkutano huo uliofanyika katika kanisa la KKKT Jimbo la Kusini usharika wa Ipinda, wawakilishi hao wa makanisa ya KKKT Kusini wameonyesha dhahiri kuchukizwa na hatua hiyo ya mkutano mkuu, jambo ambalo awali liliibua hisia na kuanza kwa maelekezo karibu kwa kila mjumbe aliyekuwepo ndani ya kanisa hilo.
Alichokizungumza mzee kwamba mkutano mkuu ulikuwa unafanyika ni mkutano batili na ni mkutano ambao ni wa wachungaji walioasi na ni mkutano ambao sisi kama Wakristo hatuutambui, hatujui. Na mkutano ule kumtoa askofu sio jukumu lao, tunafahamu katiba. Mkutano mkuu unaitishwa na askofu. Sisi tunafahamu kwenye dayosisi hii mwenyekiti wa vikao vya halmashauri kuu ni Askofu Mwaikali, si vinginevyo. Kwa hiyo mkutano uliofanyika jana tarehe 22 ni mkutano wa watu wanapiga propaganda, ni mkutano wa kinafiki. Lakini baba mkuu wa jimbo, sisi tuseme tu kwamba tumechoka kuvumilia, labda leo tupunguke kidogo.
Safi kabisa.
Inawezekana tukifunguka watu wataona kwamba tunajua na sisi kusema. Umetumia hekima nzuri sana kwa muda mrefu. Tumekuwa tukinyamaza, hatusemi lolote. Tumenyanyasika vya kutosha na wenzetu wa Makareli. Wachungaji ambao wanaonekana ni wanafiki wapo kwenye sharika mlo, warudi kwao. Niseme hivi, mchungaji Baraka sana, kama ni mnafiki kwenye mababu, kesho ataondoka. Kama ni mnafiki, kesho ataondoka. Sasa kama kuna wachungaji wengine ni wanafiki, kwa nini wabaki hapa kuwa wanafiki? Kwa nini wasifungashe virago warudi kwao? Shida iko wapi? Leo wanachukua maneno yao huko wanapeleka kule, wanachukua ya huko wanafikiria hatujui kusema. Tulikuwa tunatumia hekima kwamba tunayemheshimu ni Mungu. Sasa tumechoka, inawezekana kumheshimu Mungu, tumpaki pembeni. Tunatamani kesho ikiwezekana wafungaji virago na wenyewe waondoke waende kwao. Hicho ndicho kilichotufanya. Baba mkuu wa jimbo, wewe unazungumza kihekima, ni sawa kabisa. Tunajua wewe ni mchungaji. Sisi wengine humu tumeitwa na Mungu, wengine tulishakuwa wanasiasa muda mrefu huko. Tunafahamu. Hapa tuzungumzie masuala mengine, lakini ukweli halisia, na yeye yupo huku, afungashe virago arudi kwao. Lakini mkutano mkuu uliofanyika jana sisi hatutambui. Na kama huo mkutano mkuu umefanyika, nyinyi wakuu wa majimbo mbona mkwenda? Mbona wachungaji wengine hawakwenda? Mbona barua walizokuwa wanazileta wanaleta barua za kisanii wanazificha ficha kwa nini? Limefika barua usharika wa mababu. Mimi nimesema kitu kimoja, mchungaji alileta barua pale, ningemkuta mimi angebaki.
Ndugu wajumbe, nikikumbuka ilikuwa tarehe 18 tulienda, alituita baba askofu, tulienda kwenye kikao Mbeya, wakiwemo wachungaji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu. Kilichoniumiza baada ya kusikia tamko la jana ambalo ndugu zetu walitamka kule tulipoenda, ndugu wajumbe, tulikuwa na patano la kwamba siwepo mtu yeyote kwenda kwenye kikao kile. Kilichoniumiza moyoni mwangu kwamba ala, kumbe tumekuwa wanafiki, hata wachungaji ninaowategemea. Kuna watu wameenda kushiriki kwenye mkutano ule ambao tulikuwa tumekatazwa, na ninasikia sharika 14 zimeenda. Baba mkuu wa jimbo, tunakuomba, tumekuja leo, wengine hatujala siku ngapi sijui hatujala, kimetuuma, tumeumia Wanakonde. Sisi ndio Wanakonde halisi wajumbe. Kimetuuma kwamba kila siku tuendelee na mgogoro huu, kila siku tuendelee na mgogoro huu, tunafikia mapatano, tunarudi kule kule kwenye matope. Saa hizi hapana, baba, utupe nafasi, tumeumia moyoni. Utupe nafasi, tumeumia moyoni. Hatukubaliani na lugha yako nayo tuambia, hatukubaliani. Tuachie sisi tuamue, tumeumia, tuamue sisi. Wale sharika 14 tena tunaomba utuambie ni usharika gani na usharika gani wameenda kushiriki kikao ambacho tulikuwa tumekataa, tuliazimia wote kwa pamoja. Leo hii ionekane tumeenda kwenye kikao, tulikuwa tunatafuta nini kama sio unafiki?
Asante wapendwa, napumzika.
Kwa kauli nyepesi kwamba hili jambo limetupunguzia safari. Unajua miguu yetu haikanyagi kwa sababu ya hili jambo. Mahubiri yetu hayatembei kwa sababu ya hili jambo. Lakini ifike mahali kwamba Mungu aonekane kama wajumbe waliotangulia. Wasiwasi yangu ipo kwa watu ambao katika hili wamegeuka upande mwingine. Na kauli nyingi za watu nimezisikia wakisema kwamba kuna watu ambao wapo hapa lakini ni wanafiki. Na cha ajabu nasikia kwamba ni wachungaji. Na mara nyingi watumishi wa Bwana mnajua kwamba adhabu hata Mungu mbinguni anavyotoa zinatofautiana. Za Wakristo zipo ndio, lakini za watumishi ni zaidi. Maana hao wamepewa kundi. Hao watu wamesimama badala ya Mungu, wamwakilishe Mungu, lakini badala yake wanamleta Mungu mwingine. Ninaomba ndugu zangu, watumishi wa Bwana, wapakwa mafuta, katika hili ndimi zetu zisihusike kuwasema nyie. Hebu nyie husikeni na maneno ya Mungu, husikeni na kuwafundisha watu. Husikeni. Tunapowaona mbele zetu tunamuona Mungu kweli. Tunasema Mungu amesimama. Lakini tukisikia mambo haya yanapunguza upako, yanapunguza heshima. Mungu haonekani. Jamani, ngoja tumuone Mungu katika hili. Kwa sababu katiba yetu imemchagua kiongozi wetu kama ni Mwaikali. Tumuone Mwaikali ni kiongozi wetu. Kwani tunahangaika na mambo mengine? Pesa inatupeleka wapi? Ukuliamu wantu baki kututwala kuugu. Ngoja tumwangalie Mungu ili safari yetu iweze kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Mimi nikushukuru mkuu wa jimbo kwa kunipa nafasi, lakini nirejee kwenye hoja ya wajumbe, na kama alivyosema msaidizi wa askofu pale kwamba wamekuja ili kupata maoni na ili watakapoenda kukaa huko basi wapate neno la tulilosema sisi kama sisi huko. Mimi niseme tu kwamba ni ngumu sana kubeba uozo wa mtu. Yaani mtu amechota, wewe unaye kaimu pale unayeingia kwenye ile ofisi usaini kwamba haya nitayafanya. Na mimi nimshukuru sana Askofu Mwaikali kwamba anawahurumia Wakristo wake, anaowaongoza, anawapenda, kuto kuwabebesha mzigo ambao hauna maana. Lakini mimi niongee tu kwa masikitiko kwamba wachungaji waasi wale badala ya kuongoza watu njia ili waje wamuone Mungu, wanawaongoza watu ili wabaki katika dunia hii. Ni swala ambalo ni tofauti kabisa kwa mchungaji ambaye wewe umeitwa na Mungu ili uweze kuongoza hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nirudi kwamba kama alivyosema kwamba wanataka neno la kuondoka nalo. Mimi binafsi hili jimbo si jimbo tena, bali ni dayosisi ya Ziwa Nyasa. Sio jimbo tena la kusini. Kusini zipo nyingi. Kwa mimi niseme huku ni dayosisi ya Ziwa Nyasa. Lazima tujivunie ziwa letu tulilokuwa nalo hapa. Lakini pia mimi niseme kauli taarifa iliyotolewa jana, maana sio taarifa kamili. Mtofautishe taarifa na kauli taarifa. Taarifa ni ile ambayo pengine angeitamka Askofu Mwaikali baada ya kuitisha mkutano mkuu ama halmashauri kuu ya dayosisi, wao ndio watoe tamko hao. Hiyo tungesema ni taarifa. Sasa hii ni kauli taarifa, wameokota watu vijiweni humo ndio wakafanyika kama ni nini? Ni mkutano. Lakini tunasema ni kauli taarifa. Mimi nirudi sasa kwenye hiyo kauli taarifa kwamba wakuu wote, kwanza mkuu wa jimbo usitikisike kwenye kitu ulichokaa, hicho kitu ni cha kwako. Wachungaji wa dayosisi ya Ziwa Nyasa msitikisike. Na mimi niseme hivi, hatuwezi sisi kushare na watu wa Busokelo. Ifike mahali tu hatuwezi kabisa kabisa kabisa. Na hii niseme tu kwamba kwa usharika wa kwetu sisi hilo hatutakubali. Na hatutakubali kupokea mchungaji yoyote zaidi ya wale tuliokuwa nao kuja kwenye usharika wetu. Na hii tukwambie tu mkuu wa jimbo kwamba yoyote kati ya wale wenye kauli taarifa kwamba eti anapanga ziara ya kuja Njesi boda, hiyo haipo. Hatutapokea. Lakini pia hatutakubali wachungaji wetu kuhamishwa kwa uhamisho wa kauli taarifa. Ila kama ni uhamisho ambao upo kisheria, Chini ya Askofu Mwaikali, hiyo ruhusa. Sisi wachungaji wote ni kwetu ruhusa kuwahudumia.
Kinachonipa shida mimi naweza kutamka kwamba huyu baba yetu askofu mkuu wa KKKT alimuondoa kabla ya kuondolewa saa hii jana. Nasema hivyo kwa nini? Naweza nikasema nimeshiriki kidogo kwenye mambo ya kulinda amani. Kuna amani ya kulazimisha, naita force peacekeeping, peace, ambayo ni ya kupigana, atakayeshinda ndio huyo. Kuna peace ile ya amani ambayo mna negotiate wote, wewe unayekwenda kuwapatanisha watu unashuka, sio nakuwa juu kama mwambishaji, manake uko upande fulani. Hilo mimi nishaliona kwamba huyu hayuko kama kiongozi wa kuleta amani, ila yuko kama kiongozi wa kuondoa kiongozi asiyemtaka. B, Askofu Mwakyolile mstaafu, inaonyesha askofu wetu hakumtaka wepo kwenye kiti. Huko kwa uchaguzi alimtaka huyu waliyemweka na ndio waliokuwa wamemwandaa. Sasa alishamuondoa huyo. Kwa hiyo sisi waliona aibu wafanyeje? Walitaka kumuondoa hata siku hiyo hiyo, lakini alishindwa. Nini maamuzi ya watu? Walimtaka huyo. Pia katika unapotaka kuleta amani, yule wale unaowasuluhisha wakubaliane na yule anayemweka kuwa ndio mwenyekiti wa kamati. Sasa mwenyekiti wa kamati alionyesha dhahiri kwamba hayuko kwenye maamuzi, ila yuko kwenye kundi fulani. Maana ndio maana matokeo yake alimfukuza hata kwenye msiba wa babake, ambapo ni kinyume na katiba, na bado mkuu wa KKKT akaendelea kumweka kwa mwenyekiti. Hebu ninyi wachungaji, ndugu zangu, mnaelewa nini? Sijui mlielewa nini? Ninachowashukuru, hamkuturuhusu twende kwenye mkutano huo ili tukalete fujo na sisi, kwa sababu ingekuwa ni vita. Huyu mkuu wa KKKT kwamba hapa si pako, kama walivyomfanyia Mwakanyamale, na sisi tulistahili kumfanyia hivyo. Lakini asante Yesu aliyeweka roho ya upole, kwamba mwe wapole kama huwa. Niombe tu sisi tubaki na msimamo wetu. Hata jina la Konde, Konde sio kule, Ngonde kwa kuno. Sijawahi kusikia kwamba kule nako kunaitwa Konde. Kule sio Ngonde, ni huku. Popolinga tuwoke ngotaba Ngonde bisiri. Kula koko Mwamba, labda wataanzisha dayosisi ya Mwamba. Ndio maana hata magari yote ya dayosisi yameandikwa Konde, maana kwa kuno.
Nafiche n'Abajerumani.
Niombe baba yetu mkuu wa jimbo, ninakushukuru kwa hekima yako, endelea na hekima hiyo. Kawaida lazima kiongozi awe na hekima aliye juu ili kutuliza mioyo ya watu.
Sisi ndio wenye jimbo, na kinachotafutwa sio nafasi, inatafutwa jimbo letu, inatafutwa bichi yetu, na sisi tumetambua. Na wachungaji hawa wapo ambao wametofautiana, wako upande ule. Mkuu wa jimbo, hivi kwa nini hawa wasiende kwao na wao? Kama watoto wetu wanafukuzwa huko, sisi tunafurahi nini? Kwa nini tunafurahi? Wanafukuzwa kama sio watumishi halali. Kwa nini tufurahi? Sasa watoto waliofukuzwa wabaki kwenye jimbo letu, wafanye kazi kwenye sharika zetu. Baliege fietu vya tuwe sawa. Baliege baba. Leo tunawanenepesha hawa watu, tukuwape mito. Isi tukoja bapa basimu kuwapangira kura. Majoro kwikao kila balipo mchungaji wa Matema nasikia alikuweko kule, mchungaji ala alikuweko. Kwa nini fiki tukoja tukobeba tujobege tubesha na roho. Alikuwepo na alifanya vyo vikao. Kama wamefanya vikao basi aende kwao. Aende kwao.
Waende kwao. Mchungaji mkuu wa jimbo, tunaomba sasa, umetuitisha ili tutamke, tunaomba tutamke kwamba hii sasa inakuwa ni diocese, kwa sababu wanachokitafuta sio nafasi, wanatafuta kitu. Wabinafsisha kweli mali yetu kwa miaka 100 mpaka vitukuu vyangu kwa kweli vije vishinde kuzitumia. Kwa nini tupoteze ardhi? Mhubiri anasema kwa nini unajiongezea hekima kupita kiasi? Kwa nini unatafuta kufa? Kwa nini? Unajua unapofika mwisho, hebu amua jambo. Uwezi ukawa unapigwa alafu unabaki tu wewe tusubiri amani. Hakuna amani. Na sisi hatuwezi kusubiri tamko la diocese. Tunasema sasa kama jimbo letu kwamba walichokiamua kukifanya ni sahihi kwao, lakini sisi sio sahihi. Sisi tunasema sisi tutakuwa jimbo na ni jimbo, tutakuwa diocese ya kwetu. Hatutaki kuwa pamoja na wao. Tunaongea si kwa kupepesa, tunaongea kiuhakika kabisa. Tukatele kwa Kiswahili, tukatele.
Baada ya hoja hizo kutolewa, wajumbe hao pia walitaka tamko la pamoja lenye hoja kuu tano za kuzingatiwa ili kuhakikisha wanafikisha ujumbe wao haraka sana kwa washirika dhidi ya taharuki iliyoibuliwa kupitia mkutano uliofanyika jijini Mbeya ambao wameuita ni batili na uliojaa ushabiki ndani yake. Hapo ndipo ulifanyika uchaguzi wa kipindi kifupi kwa lengo la kusimamia hoja hizo kuu tano za wawakilishi hao, na mmoja wa wawakilishi alipata nafasi kuzungumza nini maafikiano yao kwa pamoja wakati huu.
Maamuzi ya Jimbo la Kusini katika mkutano wa leo. Maamuzi ya kwanza, kama Jimbo la Kusini tunakataa na kupinga mkutano uliofanywa na mkuu wa kanisa kinyume na utaratibu wa katiba ya dayosisi yetu ya Konde. Namba 2, Jimbo la Kusini hatutambui uchaguzi uliofanyika Mbeya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka wa 2022. Namba 3, sisi Jimbo la Kusini bado tunamtambua askofu wetu Daktari Mchungaji Johnson Edward Mwaikali kwamba ndiye askofu wetu. Namba 4, wachungaji waliosimamishwa utumishi jana tarehe 22 mwezi wa 3 2022 na mkutano batili, Jimbo la Kusini linapinga maamuzi hayo na kuwatambua watumishi hao kama ni watumishi wa dayosisi ya Konde. Namba 5, Jimbo la Kusini hatutapokea uongozi wowote uliochaguliwa katika mkutano batili wa tarehe 22 mwezi wa 3 2022 katika sharika zetu zote za Jimbo la Kusini. Naomba niwasilishe. Haya ndio maamuzi ya mkutano mkuu wa leo. Naomba kuwasilisha.
Naam, mtazamaji wa Baharia TV ambaye unaendelea kutufuatilia, tuko katika kanisa la KKKT Diocese ya Konde, Jimbo la Kusini, usharika wa Ipinda, tukiwa tunapata mawili matatu ambayo ilikuwa yamejili hapa ndani leo juu ya mstakabali wa kile ambacho kilikuwa kimejili jana pale jijini Mbeya. Natumai umepata kufahamu maadhimio ya pamoja yaliyotolewa na wajumbe hawa ambao wamewakilisha makanisa mengi sana ya ukanda huu wa Kusini, ambapo walikuwa wanazungumza ya kwao pia na walikuwa wanatoa mtazamo wao pia na maamuzi yao ambayo wanataka yawe kupitia mgogoro huu wa kanisa la KKKT. Na natumai mtazamaji umeendelea kutufuatilia kwa karibu sana kupitia taarifa hizi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na tutaendelea kukujuza lolote lile ambalo litakuwa linaendelea likijiri kupitia huu mgogoro wa kanisa la KKKT. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera iko Fadhili Ngailo Pazo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.